Tendo la imani la utii linalofanyika katika mwili linaachilia uhalisia wa rohoni katika damu na nyama. Sawa? Nataka tuchanganye vitu viwili. Kuna maono ambayo amezungumza Thomas ya kwamba ameona Roho Mtakatifu kupitia mwili wa mtu. Malaika pia tafsiri nyingine ni mjumbe. Si ndio? Kwa ndani ya kupitia ndani ya mwanamke anaachilia moto, si ndio? Lakini nataka arudie tena kuelezea kidogo maono yake aliyoona ile mwaka jana mwishoni pale ya Yesu. Ili tuchanganye vitu viwili kwa wakati mmoja. Wakati moto wake unashuka na ufunuo wa Yesu ushuke. Maana yake huyu aliona. Kumbuka ushuhuda maana yake tenda jimimine mwanawani. Unaweza kusimama? Eh?
Haleluya. Haleluya.
Sote itoke.
Tajitaji. Haleluya. Ilikuwa Jumapili, sikumbuki ilikuwa tarehe ngapi. Siku ile Roho wa Bwana alivyomwagika sana siku ile hapa. Ghafla akati sijui nilitaje chini, lakini ghafla nikamwona Bwana Yesu. Bwana Yesu alikuwa amekaa, lakini ghafla akasimama. Jinsi ambavyo lakini alikuwa amependezwa na kile ambacho tulichokuwa tunakifanya. Alikuwa amekaa, lakini ghafla akasimama. Bila kukosea, mwalimu alisema kwamba kama Mungu alikuwa amekaa na kusimama, hiyo ni ishara ya heshima kubwa sana. Na wakati amesimama, kama amefanya mikono yake hivi, na akaona cheka, alikuwa na tabasamu zuri, yaani siwezi kulielezea, yaani ni tabasamu ambalo lilikuwa zuri sana sana sana, yaani siwezi namna kuweza kulielezea, yaani sijui nisemeje, sijui Roho mwenyewe asaidie kuelewa, lakini alikuwa na tabasamu mara kwamba alikuwa amefurahishwa na kile ambacho nimekitenda kwake mpaka kufikia kusimama yeye. Na naomba niongezee la jana.
Niongezea.
Kwanza kabla ya jana, wakati tunaomba pale kwenye maombi, wakati niliota wakati nimelala nyumbani kwangu kitanda nimedeka juu hakuna godoro. Lakini sasa ajabu, kitanda changu ni cha chuma. Sasa ajabu ni kwamba kulikuwa na mafuta mengi yanamiminwa. Sasa nikashangaa mafuta kwa nini? Na huwa vitanda vya chuma vina tabia ya kushika kutu. Nikasema sasa mafuta yanamiminwa kwangu pale nilipolala chumbani kitandani pale nilipokuwa nimelala. Sasa nikasema mafuta yataniharibia kitanda kweli? Lakini nikakumbuka kwamba ni mafuta hayawezi kuharibu. Ingekuwa ni maji yangeharibu. Ikawa imepita hivyo. Jana wakati tunaomba pale maombi, ghafla nikawa nimesafirishwa, nikawa nimeona paa kama hili, na chini kuna watu wengi sana, wengi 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 sana, wamenyosha mikono juu wanaomba, wamenyosha wengi, watu ni wengi wengi sana. Sasa kwa kuna kiumbe, hicho kiumbe mimi siwezi kukielezea, ila nilichokiona siwezi kukieleza kwamba ni kiumbe cha namna gani. Kwa kimeshika bakuli, ile bakuli ilikuwa na mafuta, na ile bakuli ilikuwa na rangi ya hiyo rangi hii rangi ya moto. Ile bakuli ilikuwa na rangi kama hii hapa. Sasa watu wakawa wanaangalia Kuona hicho kiumbe, kuona kwamba watu wameshindwa kuifikia, akaamua kumwaga mafuta, kumimina mafuta ukumbi mzima, watu wote wakabadilika, watu wote wakajazwa kwa namna ya ajabu sana. Amina. Na mwalimu alisema, kama sikosei, mwalimu alisema mafuta ya Roho Mtakatifu. Ndio mwalimu, mafuta ya Roho Mtakatifu.
Ndio.
Kwa hiyo maana kwamba vile watu kila mmoja alikuwa na shauku sana kuweka katika ile bakuli, lakini walishindwa, mikono ikawa haifikii, lakini kile kiumbe kama ni kama kinaona huruma, yaani kina kila mmoja anatamani lakini hafikii. Lakini sasa kwa huruma yake akaamua kumwaga kwenye ukumbi mzima, watu walikuwa wengi, watu wakajazwa.
Si ndio? Paulo anasema sikutaka kuyaasi yale maono. Alipopata aliyafanyia kazi. Tumeambiwa na Thomas habari ya dhahabu imeanguka. Karen anatueleza habari ya mafuta, lakini Thomas anatueleza pia habari ya moto. Na vitu vyote hivi ni ishara ya Roho Mtakatifu. Sawa? Sawa. Kwa hiyo nitaomba, ikiwa ni ombi letu la utii, kwamba tunaruhusu na kupokea hicho ambacho Roho Mtakatifu anataka kukifanya. Na hichi ndicho ambacho nategemea. Nina muda mrefu sana sana, wengine hawakumbuki. Nadhani Dorcas alikuwepo kwenye maombi ya mwaka 2015 na Yona alikuwepo. Niliwaambiaga tu kwenye hicho chumba hapo, tuko wageni wageni kabisa. Kitu nilichokiona, nikaambia inakuja siku yataanza kumiminika mafuta katika ukuta ambayo yamechanganyikana na dhahabu, na kwamba yale mafuta watu watakuwa wanakuja na mageleni toka sehemu mbalimbali, wanachota wanapeleka vijijini ndani kwa ajili ya uponyaji. Na hayo mafuta ni mafuta yanatoka katika mti wa rehema. Sawa? Tangu 2015 picha haijawahi kutoka. Na bado ni kitu ambacho naamini. Si ndio? Lakini labda ingeweza ikawa vyema ianzie kwetu kabla ya kuanzia ukutani. Lakini pia tulishataka kununuaga Biblia hapa, tunataka Biblia inadondosha mafuta nayo. Biblia kubwa kabisa na tutaipata. Itakaaga mbele hapa, yenyewe inadondoshaga mafuta. Sasa wangapi wanathubutu kuamini? Wangapi wanathubutu kuamini yasiyoweza kuaminika? Kutarajia yasiyoweza kutarajiwa? Wangapi fyatu kama mimi wanaamini mambo makubwa makubwa ya ajabu ajabu, yani watu Wangapi wanatamani kabisa kiukweli kabisa kwamba kuanzia leo hii tuchukue hatua ya imani, kwamba kuanzia leo hii tukiwa katika maombi mikono yetu ianze kutoa mafuta na ianze kujaa dhahabu, ianze kutoa mafuta na kujaa dhahabu. Wangapi wanasema hivyo? Tukianza kuhudumu tuanze kuhudumu katika moto. Wangapi wako tayari wanasema tuanze kufanya namna hiyo? Wangapi wako tayari? Wangapi wako tayari kuthubutu? Wangapi wako tayari kuthubutu? Wangapi wako tayari kuthubutu? Wangapi wako tayari kuthubutu? Tuko sawa? Tuko sawa? Yes.